Yeah, of course ubora ndio kitu ambacho kinatakiwa, na unajua ubora ni miongoni mwa vitu ambavyo sio tu CAF wanatazama mpaka na FIFA. Na ndio maana hata kwenye viwanja vinafanyiwa ukaguzi kila mwaka, wanapitisha viwanja ambavyo vina hadhi ya kimataifa inayotakiwa. Kila mwaka lazima wafanye hivyo. Kwa hiyo kuna mataifa yana viwanja vyenye hadhi mpaka vitano, sita, kuna mataifa yana vitatu, kuna mataifa yana viwili, kuna mataifa yana kimoja, kuna mataifa hayana hata kiwanja kimoja. Ipo hivyo, ndio utaratibu. Zamani kidogo miaka 2015, 16 kurudi chini, mashindano ya CAF kanuni zake zilikuwa zinasema uwanja wowote ambao utachezwa mechi ya ligi kuu unastahili kuchezwa mechi za kimataifa.
Naam.
Na ndio maana zamani ilikuwa unaona Yanga anaweza kucheza mechi zake CCM Kirumba. Unajua hata Yanga anacheza na Pyramids kipindi kile anafungwa, alicheza CCM Kirumba Mwanza.
Kirumba
Kwa sababu kipindi kile kanuni zilikuwa zinaruhusu kwamba uwanja wowote ambao unatumika kwenye mechi za ligi unaweza kutumika kwenye mechi za kimataifa.
za ligi.
Lakini sasa hivi CAF alikuja kubadilisha kanuni kwamba kuna standard fulani ya uwanja inabidi iwepo ndo ichezeshwe mechi za kimataifa. Tanzania tukawa tuna uwanja huu mmoja ambao umequalify. Mwingine ulikuwa ni uwanja wa Amani ambao pia bado ulikuwa na marekebisho. Kwa hiyo ukija kwa Kenya vile vile Kasarani hiyo ya Nyayo Stadium sio viwanja ambavyo viko kwenye ile standard ya kimataifa. The same kwa Uganda. Kwa hiyo sisi kwenye eneo la miundombinu especially kwenye eneo la uwanja bado tulikuwa hatupo tayari. Lakini walichokifanya CAF ni kama kutupa upendeleo kwamba sasa hawa watu tusiwanyang'anye mashindano, tusogeze mashindano mbele ili wapate muda wa kujiandaa. Kenya wamewahi kupewa kuandaa michuano ya CHAN mara mbili, zote walinyang'anywa kwa sababu walishindwa kumeet vile vigezo ambavyo vinatakiwa. This time tumepewa ukanda mzima wa Afrika Mashariki, tumefeli kwa mara ya kwanza. Tunapaswa kutumia vizuri nafasi iliyobakia kwa sababu ya mashindano kuna watu wanayataka. Yaani leo Kongo wanataka ya mashindano, South Africa wanataka ya mashindano, sijui Zambia wanataka ya mashindano, ukienda Morocco wanayataka, ukienda sijui Tunisia wanayataka, ukienda Misri wanayataka, Kameruni wanayataka, Senegal, yani yale mataifa yote ambayo wana viwanja vimekamilika.
Kamerun.
Algeria wapi wanayataka mashindano. Msimu uliopita, awamu iliyopita ilifanyika na Algeria kule. Yaani kuna mataifa leo ukiambia chukueni mashindano hata kama mmewaambia leo, wiki ijayo mashindano yanaanza, wanaweza kwa sababu wana viwanja vya kutosha ambao vina ubora unaotakiwa.
Haraka haraka.
Lakini sisi bado kwenye eneo la viwanja bado hatujawa na viwanja bora vinavyotakiwa. Lakini pia barabara zetu kwanza kwenda viwanjani, yani bado namna ya sisi watu wanatakiwa kufika uwanjani, kuna changamoto kidogo ya masuala ya foleni kutoka uwanja ulipo na huduma zingine za kijamii kama hivyo hoteli, watu wanapenda kufanyia mazoezi.
Hoteli.
Yani kuna kidogo nini changamoto, yani bado tulikuwa hatujakaa sawa. Kwa hiyo pengine mpaka kufika mwezi wa 8 kuna uwezekano pengine tukafanikiwa, lakini mpaka mwezi wa 8 hatujafanikiwa kufikia kwenye ile level ambayo CAF wanataka. Maana yake tutanyang'anywa mashindano, watapewa watu wengine ambao wako tayari kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Dimbani. Dimbani.